Ebana bakurasira BM, bakurasira ari amamodoka mwagiye mubona y'ama Land Cruiser y'umweru. Ebana bakurasira kiriya gifaru cya Nyara kimwe cy'amapine asanzwe.
Ehe.
Icyo gihe hapfuye bari abantu bo muri SADC barenga 17. Nicyo gihe barangije gukambura barahava, bava hepfo. Urareba ahantu Monique yabaga hafi ya Lac Vert, hasi iri inyuma
Ndahabona. Iburyo uri kwerekeza Goma uturutse Sake.
uri kwerekeza i Goma. Ubwo rero naho ni ho bari bashize ibirindiro, utarahagera reba uvuye hari abamotari bogereza moto.
Ndahabona ku Kigezi, ahita ku Kigezi.
Ibyo ni ibyajyari inani Nyundo, ni iby'ejo kuwa gatandatu.
Byabaye ejo bundi kuwa gatandatu, ejo kuwa gatandatu. Ya. Aho ngaho rero hari agasozi kari hirya inyuma y'iriya mintuza yiriya biriya biti by'imyembe, hari ahantu hari agasozi gahari kamwe gatoya.
Hariya nani ndi kukabona.
Urenze kuri icyo kigezi atari ku mata wabaye asize inyuma.
Kuri icyo Kigezi ndi ku
Kuri icyo kigezi hari agasozi kari iburyo kahari kagufiye.
yego.
Komba umwana yakarayemo, umva amaze hafi nk'ukwezi kose yarahaboreye ariho ari.
Yego.
Akurasira SADC hariya.
Ye.
Baraye bimuka ijoro ryose riracya. Buriya nta musadeke ukiri hariya mu ibambiro, bose ubu ngubu bari hariya ku Kinyumba.
Oya, ngo barahavuye, nanjye rwose nivuganiye n'abantu bamwe kandi bayafite rwose bari hariya mu mapambano, barambwira ngo SADC yabaye umushyitsi,
Yabaye umushyitsi, bari ku Kinyumba ubu ngubu ni ho bari.
ngo bisubiriye ku Kinyumba, ngo abandi bari kumangamanga kuri sitasiyo ya moto.
Ubundi bari ya iriya sitasiyo ya Modo ni ho bamwe bari, abandi bari ku Kinyumba, abandi bagiye ku kibuga cy'indege, nimwe bashinze amatente. Ubundi bakirirwa bazerera muri Goma bakatari amakatiriza, bwakwira bakariho bajya. So rero muri update ziri aho ngaho ni ukuvuga ngo umuntu urwanira ukuri, urwanira iwe, hari ibyo nyankunda kubwira abantu nkagira ngo nk'ubu ngubu muhira mbwiye ati genza za telefone mu wanjye, ntago namenya ngo aho yayishize aho ariho, ariko kubera ko ari muwe mu nzu abaza utuyira twose nta hantu yanyuze. Buriya hariya nyamareba, urumva muhe nkareba turiya tuyira twayo tuva haruguru tumanuka, turiya tuyira twose tw'udutarasha duca mu majagi, ukamenya ngo hano hari amazuku yamwe ajya afata abantu. Nkaba nzi ngo hano nimpakikira arayagwamo, hano nimushorera ndayamutamo neza ntabwo ari buharokoke.
Bashyize akapa ngo attention.
Rero nta muntu uza kurwanira mu nzu itari iye ngo ahatsinde. So rero njyewe nabangarukiye aho ngaho kuri update z'uyu mugoroba. Igihari n'icyo ni uko urugamba ubu ngubu rufite icyerekezo rw'aho ruri kwerekeza, kuko uko baje bahiga, uko baje bigamba, uko baje bahiga ubutwari, uri kubona ko bari kugenda bacogora kabisa kabisa kabisa, kuko bahuye n'uruva gusenya, inkuba ziri hariya.
Oya, buriya riri
Ariko hari ikindi, hari indi surprise ubu mugiye kwitegura mu minsi iri buze. Iyo surprise muyitege, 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 kandi izatungura isi yose. Murakoze.
Ebana, reka dukomeze tuyitegereze. Turakoze cyane, Nyundo, ngira ngo nawe uri umwe mu bantu inzi neza ko bazi kariya gace kuko turaziranye neza. Aho wigiye ni ho nigiye, ikigo cyari kimwe. Ebana, urukumva rero ko twebwe turaziranye, niyo mpamvu tuvuga turiya duce. Ngayo nguko. Andi makuru rero mutazi, ni amakuru ahambaye y'abasirikare, ariko abenshi barayazi. Aya yo turayadisikasingaho, ntabwo ari update. Ni amakuru y'abiripotinze bakanga kujya muri M23, bakiripotinga i Kinshasa, ubu bakaba bari kubakatira urwo gupfa. Fideli, warababonye?
Reka ntabyo ndamenya njyewe.
Inka za Rwakirega ye,
Ibyo ni ibyajyari.
ntabwo wabonye ba basirikare 11 babashyize imbere ya tribunal, umushinjacyaha ari kubakatira urwo gupfa?
Atari ba bandi bamwe bajanywe hamwe na Chiko.
Nabo abo nibo mvuga.
Abo ngabo ndabazi, nari ngize ngo ni abandi, nari mvuze ati ibyo ni bishasha, ariko barya ba Chiko ibyo ndabizi rwose rwose, nta n'umwe utabizi.
Oya.
Jenerali Sylvain Ekenge ni msemaji wa jeshi la Kongo Jenerali Sylvain Ekenge ni msemaji wa jeshi la Kongo DRC FARDC.
Ils ont peaufiné des stratégies pour mettre à bout
Viongozi wamechukua hatua muhimu kwa kumaliza njama za magaidi wa M23 na RDF.
l'activisme de ce terrorisme des RDF M23.
Hadi sasa mataifa ambayo tayari yamepeleka wanajeshi wake Kivu Kaskazini ni pamoja na Tanzania, Malawi Na Afrika Kusini ambao tayari wapo kwenye uwanja wa mapambano katika mji wa Sake wilayani Masisi uliopo kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma, ambako wanaendelea kupambana na kuwazuia waasi wa M23 kuingia katika mji wa Goma.
Vingojo vyetu ni kwamba SADC waanze sasa operation ya kurudisha vijiji vyote ambavyo viko chini ya ulinzi wa M23 na Rwanda na Uganda, ili wakaaji wetu ambao wanateswa njia ambayo ya Minova Sake Minova amefungwa, njia Masisi Goma imefungwa, njia Rutshuru imefungwa. Tunawaza kama ni wakati muhimu wa kuturudisha maeneo hayo, wapige adui, sababu tunaamini wana nguvu na wana uwezo, wakiwasaidia jeshi letu, na hivi wakimbizi wetu walioteseka siku za kutosha, Wasake, wa Rutshuru, wa Nyiragongo wapashe kurudi katika nyumba zao na katika miji yao bila shida yoyote.
Mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya Kongo FARDC wakishirikiana na vijana wazalendo yamesababisha hasara na maafa kwa wakaazi wanaoishi katika hali mbaya waliokimbilia katika kambi ambako hata hivyo wanaendelea kushambuliwa na mabomu kutoka eneo za M23.
Tunahitaji leta ipiganishe juu mabombe ziko naanguka ovyo ovyo, ipiganishe adui amuzogeze mbele, turudie mu vitu vyetu juu vitu vyetu M23 inabipora sana.
Vijana wanaounda kundi la wazalendo ambao wanasaidia jeshi la serikali kupambana na M23 wanasema watahakikisha waasi wa M23 hawaingie katika mji wa Goma, kwani wapo tayari kukabiliana nao.
Lengo letu ni kupiga kabisa huyo adui na kumrudisha ambako alitoka, sababu sisi tunataka familia zetu zirudi ambako walikuwa wanakaa wakila chakula ambayo wamepanda ndani ya shamba zao. Alafu adui amekuja akiwaondoa huko, ndiyo maana sisi tunapaswa kumpiga na kumrudisha ambako ametoka na watu ambao wanamsupport.
Vita vya M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepelekea vijana wengi kujiunga na makundi yenye silaha yanayojulikana kwa sasa kama wazalendo, ambao wengi hawana mafunzo ya kutosha ya kijeshi, lakini wanasema wako tayari kulinda na kutetea vijiji vyao kwa kile wanachokiita uvamizi. Oser Malivika, Sauti ya Amerika. Akizungumza na Sauti ya Amerika akiwa mitaani mjini Goma, Gavana Meja Jenerali Peter Chirimwami amesema uasi wa M23 hauwezi kuzuia kufanya kazi za maendeleo, kwani mbali na mateso wanaopata wananchi bado wanahitaji huduma na maendeleo, na hivyo serikali ni lazima itimize wajibu wake. Wakati mashambulizi ya M23 yakiendelea huko wilayani Masisi, waasi hao wamechukua na kudhibiti vijiji muhimu vyote katika wilaya hiyo pamoja na Rutshuru ambavyo vinazunguka mji wa Goma.
Ijapokuwa kama tuko tunapigana, ni lazima tufanye maendeleo. Ya kwanza ni kusema kama hata adui akuwe na nguvu gani, kufuatana na gisi rais yeye mwenyewe anakamata mapigano, tunaamini kama adui hawezi fika hapa. Kwanza ni kufanya maendeleo, tunajua masiku chache vita itaisha, tunaamini hiyo.
Mji wa Goma ni miongoni mwa miji mitatu mikubwa ya Kivu Kaskazini ambayo kwa sasa inashuhudia kazi za ujenzi na miundombinu muhimu, hasa ujenzi wa barabara muhimu, japo wakazi katika mji huo wanapitia wasiwasi kubwa kutokana na wingi wa wanajeshi na silaha nzito zinazoendelea kusikika pembezoni mwa mji huo. Papi Bagalwa ni mwananchi wa Goma, anaelezea hali ilivyo.
Tunaona sisi wananchi ama watoto wa Goma kwa kutengeneza barabara kwetu ni kitu tunasema kwamba itakuwa ya mzuri, kwa kuwa tuliishi miaka mingi hapa kulikuwa kuna barabara kwa poro na kuna pitaka magari za kubwa za kidogo, alafu barabara ikikuwa itarahisisha watu wa mizigo kufikisha mizigo rahisi wa kwenda Bukavu, na isiishie tu hapa Goma, wangejikaza wajenge tena barabara za Masisi, Walikale, tuishi kama vile watu wa East Africa hawana bahari, lakini wanaenda tu kwa gari usiku mzima.
Kwa hii mradi ya maendeleo ambayo gavana iko nafanya ndani ya jimbo la Nord Kivu na ndani ya mji ya Goma, tunasema tunaona gisi vraiment iko mtu wa development, ni mtu mwenye anapenda maendeleo.
Haingelikuwa vita tungeliona kama sai Rutshuru yote nayo ingeangara hivi Nyiragongo na Masisi. Ndio kwa hiyo tunakutana kama ni vizuri sana, kwa sababu wale wajene ambao walikimbia vita wanaanza jipata, kwa sababu iko naenda kutumika ndani ya barabara, anapata kama makuta kidogo kanasaidia familia yao.
Wakitumia vifaa mbalimbali kama tingatinga kupasua mawe na wengine kutumia mikono yao kwa ujenzi, hasa vijana wahandisi kutoka kampuni za kiraia za Kongo. Siku za nyuma ilikuwa ni wahandisi kutoka Ulaya ndiyo walikuwa wakijenga barabara na miradi nyingine mikubwa mikubwa ya maendeleo.
Hata kufuatana na vision ya chef de l'Etat, ye mwenyewe alisema kama anataka fanye vijana wa Kongomani wa millionnaire, na vijana wa Kongomani watakuwa millionnaire kupitia kazi, na kazi ndio hizi tunafanya ili tufikie ile maoni ya chef de l'Etat. Na ndio maana na shirika kampuni yetu ilisema taungana na serikali kwa njia ya kufanya miradi kama na hizo.
Miradi kama hii inashuhudiwa katika miji ya Butembo na Beni ambako kuna ujenzi wa barabara muhimu na hata uwanja wa ndege wa Mavivi. Gido Mashagiro ni mkazi wa Kivu Kaskazini.
Hii ni development, tunamshukuru sana na tunasema hongera sana kwa gavana. Na ingelikuwa bote balipitaka mwa hii province, mwa hii ville ya Goma, balikuwa na hii courage kama Goma leo ni paradis. Me kwenye gavana benye anaendelea kufanya tunasema hongera sana na Mungu aendelee kumbariki.
Hii ni hatua muhimu tangu uongozi wa kijeshi ulipochukua madaraka katika jimbo la Kivu Kaskazini kufuatia machafuko hasa uasi wa M23. Wabunge wa jimbo hili wote wako likizo hadi pale uongozi wa kijeshi utakapomalizika.
Utafahamu kwamba Goma ni mji wa kitalii ambao ulikuwa na vumbi kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ukiwa unachukua sura mpya, japokuwa kuna hali ya mapigano. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.